Nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika udhibiti wa ugonjwa wa malaria. Mafanikio haya yamefikiwa kutokana na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya serikali yetu na wadau wa eneo la malaria wa kimataifa na wa ndani. Aidha, mafanikio tuliyopata ni matokeo ya nchi kutekeleza afua za kupambana na ugonjwa wa malaria zinazopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kupungua kwa viwango vya maambukizi ya malaria katika jamii kwa takriban asilimia 45 kutoka asilimia 14.8 ambayo ilikuwa imepimwa mwaka 2015 hadi asilimia 8.1 iliyotolewa mwaka 2022. Hii ni kutokana na takwimu za matokeo ya utafiti wa viashiria vya malaria katika jamii uliofanyika mwaka 2022 ambao unaitwa Tanzania Demographic and Health Survey and Malaria Indicator Survey. Idadi ya mikoa yenye kiwango cha kidogo sana cha maambukizi ya malaria chini ya asilimia 1 imeongezeka kutoka mkoa mmoja mwaka 2008 hadi kufikia mikoa 9 mwaka 2022. Kuna mikoa ina maambukizi chini ya asilimia 1. Kupungua kwa maambukizi mapya ya malaria kati ya watu 1000 kwa asilimia 64 kutoka wagonjwa 162 mwaka 2015 hadi 58 mwaka 2023. Na kuna kupungua kwa idadi ya vifo vitokanavyo na malaria kwa asilimia 69 kutoka vifo 6311 vilivyotolewa taarifa mwaka 2015 hadi vifo 1954 mwaka 2020.